Mwathani Ngai arogocwo. Hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ ndĩragũcokeria ngatho na ngakena mũno ngĩkuona, na nĩ ngoretwo ngĩkũhoera o mũthenya na ngagũcokeria ngatho mũno nĩ ũrĩa tũkoretwo tũkĩnyitanĩra nawe na tũgakorwo tũgĩtwarana hamwe o mũthenya harĩ mahoya ma hwaĩ-inĩ, na Ngai wa muoyo akũrathime na agwĩke maũndũ mega. Tũtambĩrĩirie nĩ wega mũno ngorwo ngĩkũnyita ũgeni, na nĩ tũkoragwo tũkĩambĩrĩria na mahoya, na hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ nĩ ndĩrakũhoya na gĩtĩo ũnjĩtĩkĩrie tu tũkorwo tũgĩtũmĩra rũthiomi rwa Gĩthwaĩri, na Ngai wa muoyo nĩ njũĩ nĩ egũkũrathima mũno harĩa hothe ũrĩ. Okay. Bwana Yesu asifiwe. Ni vizuri tupate ombi ili tupate kuendelea. Bwana wa majeshi, Mungu ishie juu mbinguni, Baba, nalishukuru jina lako, nikiomba kibali chako Mungu wa rehema. Mungu, tupe kibali, tupe hekima na maarifa. Tunapokuwa Bwana tunasoma neno lako, tuomba Kristo, hekima na maarifa Bwana, utukufu wako Jehova ukatendeka. Nipe Bwana kuelewa zaidi, na ili Mungu neno ambalo litakaloshukia watoto wako litusaidie mioyo na hata maisha yetu Bwana, tusiishi kama kawaida, bali tupate kuendelea na kuinuka katika maisha ya kiroho. Na ni kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu naomba na kushukuru, amina. Bwana apewe sifa. Nimekuja jioni ya leo kwa sababu ya upendo wake Yesu Kristo, nikikusalimia popote ulipo na nikifurahia sana ninapokuona wewe uliye hapa Mount Kenya. Nakupenda sana watu wa Narok wote na washika ugeni jioni ya leo nikizidi kuwaombea sana. Nashukuru Mungu sana ninapokuwa naona watu wa Rift Valley wote wameniambia kwamba wamekuwa wakibarikiwa. Watu wote ambao wamekuwa wakiniandikia hapa Mount Kenya popote ambapo wamekuwa wakiniambia kwamba wanabarikiwa, wote wote, Mungu wa mbingu awabariki, na nitazidi zaidi kuwaombea, na wewe pia unishike mkono, na ili basi tuendelee kuwa tunaendelea kwa neno la Mungu na tunabarikiwa kwa pamoja. Kuna watu ambao wanaitwa familia ya Kuriain. Nataka kuwashukuru sana na kuombea popote walipo, nikiwasalimia kwa upendo wake Yesu Kristo, na nikimsalimia huko mamangu Mary Wanjiru Jenga na dadangu Margaret pamoja na brother zangu na mzee wote, nawasalimia kwa jina la Yesu, nikiwaambia kwamba nawapenda na huwa nawaombea kwa kila wakati, na nyote ambao mmekuwa marafiki zangu wote, nazidi kuwaombea kwa kila wakati. Mahali ambapo leo tumekusanyika, nimesimama katika katikati ya Mount Kenya kwa rafiki wangu mmoja mzee wa familia ya Kirombe. Hapo ndipo nimesimamia hapo kwa sababu Mungu ni mwema, na huwa pia hii familia ya Kirombe nawaombea Mungu awabariki sana kwa sababu ya huu upendo na kujitolea sana kusimama nami popote walipo. Mungu awatende wema wake kwa kila wakati na wakumbuke. Tupa wakati jioni ya leo nataka tuangalie neno la Mungu katika Mwanzo, kitabu cha Mwanzo 12, na tutasoma hapo penyewe. Neno la Mungu linasema, Bwana akamwambia Ibrahimu, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha. Nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kuwabariki na kulikuza jina lako, nawe wewe baraka. Nami nitawabariki wakubarikio, naye akulaanie nitamlaani, na katika wewe jamaa zote za dunia watawabariki. Basi Ibrahimu akaenda kama Bwana alivyomwamuru. Nitaruka hadi mstari wake ambao ni mstari wa 7. Neno la Mungu likasema ya kwamba Bwana akamtokea Ibrahimu akasema, uzao wako nitawapa nchi hii, nawe huko utamjengea madhabahu Bwana aliyemtokea. Bwana apewe sifa. Huyu ni Mungu ambaye Anamwahidi mtu ambaye anaitwa Ibrahimu. Tunamjua ya kwamba Ibrahimu alikuwa ni baba wetu, baba wa imani. Kwa hivyo Mungu akawa basi amemwahidi ya kwamba atoke mahali ambapo alikuwa na aende hadi nchi ya Kanani, na pale basi atambariki pale. Nami nikikuja upande wako mpendwa, nataka nikwambie ya kwamba kuna mahali ambapo lazima utoke na ili Mungu aweze kukubariki. Kuna mahali unafaa utoke na uende ukamjengee Mungu madhabahu na ili aweze kukubariki. Wewe ndio Israeli ambaye anayeongeleshwa jioni ya leo, na inataka nikuambie ya kwamba kuna mahali ambapo uko katika maisha yako na Mungu hawezi akakubariki ukiwa hapo. Lazima uweze kutoka ili aweze kukubariki. Basi huyu ni Mungu mwenyewe aliyekuwa amemtokea Ibrahimu na akamwambia kwamba lazima uweze kutoka ili niweze kukubariki. Huenda mahali ambapo uko umezungukwa na mambo ambayo hayawezi yakaruhusu Mungu aweze kukubariki. Kwa hivyo ni lazima aamuru uweze kutoka ili aweze kutembea na wewe hiyo nchi ambayo atakayokuamuru, na ili aweze kukubariki na uzao wako pia ambao unaotoka katika tumbo yako, basi aweze kuwa ataubariki. Kwa hivyo hakubariki wewe peke yako, anakubariki pia pamoja na uzao wako pia. Na hebu tazama, baraka ya Mungu huwa haifuatwi na majuto kamwe. Mungu akisema ya kwamba atakubariki, anakubariki kwa haki na kweli, na anakubariki mahali ambapo kwa hakika adui zako hawatapata kufikia hiyo baraka yako na hawataifuata. Wale watu ambao huwa wanazuia baraka yako iendelee, yeye atahakikisha ya kwamba amewaondoa na ili aweze kukubariki. Na ndiyo sababu anakutuma Kanani ambayo kuna mahali ambapo yeye mwenyewe ameandaa kwa sababu ya maisha yako na ili aweze kukubariki wewe pamoja na uzao wako, wewe pamoja na mke wako, wewe pamoja na familia yako, wewe pamoja na watoto wako. Na ndio sababu aweze kuwa atawainua na atawapa tumaini katika maisha ambayo wewe basi unaishi. Nataka kukuongelesha mpendwa, kuna shida kubwa ambayo tumekuwa nayo ambayo ni ya kutojua kutafuta baraka katika maisha ambayo tunaishi, na tunakuwa tunastahili tumjengee Mungu madhabahu na ili aweze kuwa basi atabariki maisha yetu. Na tunakuta ya kwamba tunajenga madhabahu ambayo haifai, madhabahu ambayo tunaisimamisha ambayo inakuwa na machungu na kilio baadaye. Lakini kitu ambacho tunafaa ni vizuri tusikize sauti ya Mungu ya kuwa ya kwamba yeye anataka namna gani na anatutuma wapi, ili basi tuwe basi tutamjengea madhabahu ambayo ni madhabahu ambayo yatamfurahisha, madhabahu ambayo yatamtukuza na yatafanya yeye awe basi atatubariki na atainua maisha yetu katika kiwango kingine, atainua maisha yetu katika njia nyingine ambayo basi itatufanya sisi basi tuwe tutaendelea katika maisha ambayo tunayoishi. Basi nataka kukuambia mpendwa, madhabahu ambayo tumekuwa tukiisimamisha, ikiwa ni ya familia, lazima tujue ya kwamba ni Mungu ameamuru. Lazima tujue ya kwamba ikiwa ni biashara, lazima ni Mungu awe ameamuru. Ikiwa ni kutafuta chochote kile ambacho tunakitafuta, wapendwa, katika nchi yetu ya Kenya, nataka nikwambia kwamba lazima tutafute ikiwa ni haki na kweli, kama tunataka Mungu awe basi atatubariki na nchi ambayo basi tutakayokuwa tumeimiliki iwe ni ya baraka, na kama ni mashamba tunailima na itupe mazao, kama ni mifugo iwe baraka katika maisha yetu ambayo tunayoishi, kama ni chochote kile ambacho tunakijaribu kiwe ni baraka katika maisha ambayo tunaishi. Lakini shida kubwa ambayo tumekuwa nayo ni kuwa tumesimamisha madhabahu ambayo haina misingi. Kwa hivyo mpendwa, jioni ya leo nataka nikuambie, chagua utaelekea wapi, chagua msimamo wako utakuwa namna gani, na Mungu akubariki na akutende wema. Haya ndiyo yalikuwa mafunzo ambayo yalikuwa ya jioni. Mungu akutende mazuri. Majina yangu ni John Njenga Gishombi, nakupenda na ninazidi kukuombea na kutuma basi pale YouTube uweze kunishikilia, na kutuma pale TikTok, na ninakutuma pia pale Twitter, na ninakutuma Instagram uweze kuingia pale na uandike John Kipawa 3 na utapata huu ujumbe na utakubariki sana. Utaingia pale ukipata John Kipawa Media. Mungu akubariki sana. Basi uweze kusubscribe na uweze kucomment na kushare ili mwenzako basi aweze kubarikiwa. Na ninakupenda sana Mkenya mwenzangu, hata wewe uko nje ya Kenya, ninakupenda sana na ninakuheshimu na ninakuambia kwamba Mungu lazima asimamishe madhabahu ambayo itakayofanya uweze kubarikiwa. Naomba tushukuru kwa sababu Mungu ni mwema na ni mwaminifu katika jina la Yesu. Bwana wa majeshi, Mungu uishiye juu mbinguni, nalishukuru jina lako Bwana, nasema ni asanti sababu ya neno lako Kristo Yesu. Naomba Bwana wa majeshi ukabariki watoto wako katika nchi yetu ya Kenya, Bwana wa majeshi, hata nje ya Kenya Bwana, hapa Mount Kenya na Bwana naitisha baraka, kule Rift Valley naitisha baraka, hapa mahali ambapo Mungu nimesimama katika kwa familia ya Kirombe naitisha baraka, Mungu wa rehema, Bwana wa majeshi, marafiki zangu wote popote walipo na waitishia baraka, wazazi wangu, ndugu zangu, dada zangu wote katika nchi yetu ya Kenya na waitishia baraka, na watabiria waende Kanani ya baraka, na watabiria Mungu awasimamishie madhabahu, na wale adui ambao wanazuia baraka yao ikasimama, Bwana wa majeshi, naomba Mungu wa rehema, wewe unasema ya kwamba wale wote ambao watakao wabariki nao Bwana utawabariki, na wale ambao watakao walaani nawe pia Bwana utawalaani. Na kuomba Jehova Jire ukasimamisha watoto wako jioni ya leo na kuwainua na kuwapa baraka katika maisha yao, sababu wewe ni Mungu mwema. Baraka yako haifuatwi na majuto, haifuatwi na uchungu, haifuatwi na kilio. Baraka yako ni ya milele na milele, na ninatangaza Mungu wa rehema ukazidi kutenda wema wako Mungu, sababu wewe ni Mungu mwema. Na ni kwa jina la Baba na la Mwana Roho Mtakatifu. Nasi basi tuseme neema ya Bwana Yesu Kristo na upendo wa Roho Mtakatifu na ushirika wa Roho Mtakatifu uwe pamoja nasi sasa na hata milele. Amina, amina. Barikiwa sana na Mungu akutende wema wake, neema yake ikutoshe, upendo wake ikutoshe, ushirika wake ukutoshe, tumaini lake likutoshe leo na hata milele, sababu Mungu ni mwema na ni mwema kwa kila wakati. Barikiwa sana. Amina.